Mimi naitwa Morris, karibu kwenye moja kati ya exclusive interview. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. E bwana, ile AK yako inaitwaje? Mimi nakuita Ambokile. Ile AK yako unakuitaje?
Kwanza ukiita Ambokile hujakosea, kwa sababu Ambokile namba moja Tanzania ni mimi mwenyewe peke yangu.
Okay.
Ambokile unaoona wengine hao ni ndugu zangu na ni marafiki zangu, lakini mimi ndo Ambokile peke yangu Tanzania, chuma cha Mjerumani.
Kwenye chuma cha Mjerumani hapo.
Ni kimoja tu chenyewe. Chuma cha Mjerumani ni kimoja. Nimekuja kurekebisha pale ambapo pana makosa, hasa kuhusiana na kandanda.
Okay.
Mahali pa kumsifia mtu amefanya vyema, tutakwenda naye sawa. Ukizingua tutakwambia hapa umezingua. Ndio utamaduni au ndio utaratibu wangu mimi Ambokile, chuma cha Mjerumani. Yaani tokea Azam imefanya poa, sawa, nitasema hapa clear. Imezingua nitawaambia. Imetokea Young Africans imefanya poa, imezingua, mimi nitasema. Imetokea kwa Simba Sports Club imezingua, imefanya poa, mimi nitasema. Hii ndiyo maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Ni kimoja tu, ni mimi Ibrahim Ambokile. Ila waita tu Ambokile, wewe mshamaliza kazi.
Basi sawa bwana, niko hapa na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Bwana, Simba na Yanga zimesafiri kwenda kuivamia Algeria kwenye michuano ya Kafu.
Yeah.
Young Africans akianza jana majira ya saa 9 hivi, yeye akapepea zake na mchana kama huu nadhani anakaribia karibia ama kishafika. Lakini Simba Sports Club usiku mnene bwana ameingia kwenye chopa na yeye ameondoka pale nchini Algeria. Kitu ambacho nilikipata jana kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Terminal 3 ni kwamba squad ya Yanga, Jean Baleke, Kennedy Musonda, Prince Dube pamoja na Clement Mzize, mmoja hayupo. Nikashangaa yupo kwenye squad lakini naambiwa hajasafiri. Na mimi sikumuona kweli airport Jean Otosi Baleke, na kuna tetesi kwamba inawezekana dirisha dogo akaachwa. Ni kweli Yanga wanastahili kumwacha Jean Baleke kwenye dirisha dogo ama mihemko iliwatuma kuweza kumsajili Jean Baleke?
Yeah, kwanza kupitia Kishamba TV, chuma cha Mjerumani na unguruma kwa hivi sasa, na nilishawahi kusema kwamba kuna siasa za mpira na sayansi ya mpira. Mpira sio sanaa. Wengi wameingia kwenye sanaa ya mpira, na ndio maana kuna propaganda nyingi sana ambazo zinazofanywa katika soka la Tanzania. Binafsi mimi mapema kabisa nilisema kwa level ambayo Young Africans ilikuwa imefikia, ilikuwa haistahili kuwa na wachezaji wenye level ambayo sio ya kujitambua, ambayo sio level ya Yanga. Level ya Yanga kitendo cha kufika Confederation finali, kufika quarter final, robo finali ligi ya mabingwa, si ndio? Ni kitu kimoja kikubwa sana. Na mimi nilikuwa ni wa kwanza kumpongeza engineer. Kwa maana gani? Kwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao wameonekana kwa level fulani barani Afrika, kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo unakwenda kuvipata. Cha kwanza, exposure na experience. Awareness ya mchezaji aliyokuwa nayo, anajitambua yeye ni nani na anatakiwa afanye nini. Ukijaribu kuangalia usajili katika eneo hilo ambao umenihoji, ni usajili ambao ulifanyika wa mihemko, na ni usajili ambao ulikuwa ni wa kisiasa, na ni usajili ambao ulikuwa ni wa hovyo. Mimi napenda kusema hicho kitu.
Usajili wa Jean Charles Baleke.
Yes, ulikuwa ni wa hovyo. Afrika washambuliaji kweli halisi sio Baleke peke yake. Lazima uangalie huyu Baleke, yes, quality yake ikoje? Yes, alikuwa Simba, ubora wake ulikuwaje? Ni Simba mbovu ambayo ilikuwa inamgharimu yeye kuonekana sio mtu wa maana ndani ya Simba, au yeye mwenyewe tu alikuwaje? Na je, kwa ubora wake aliokuwa nao Jean Baleke, pindi kama timu haina mpira, si ndio? Anakuwa kama nani? Timu ikiwa na mpira anakuwa kama nani? Na ndio maana wenzetu wameenda mbali sana. Kuna mkurugenzi wa ufundi, kuna scouting. Hawa watu wote wanajumuisha technical bench kuwa kitu kimoja, kwenda kuchukua mchezaji mwenye level fulani wa kuja kuisaidia timu na falsafa ya timu. Njoo angalie kwetu hapa. Leo unaweza kumchukua mtu kama Dube. Dube hakuna hicho kifanya Azam FC, ni siasa tu. Ila kwa sababu Azam udogo wake uliokuwa nao, Sawa? Alikuwa anaonekana kwenye matukio nyeti nyeti fulani kukutana na Simba, akikutana na Yanga. Lakini mimi kama chuma cha Mjerumani, Dube alikuwa ni mshambuliaji wa kawaida sana ndani ya Azam FC. Kwa nini nasema hicho kitu? Ukitaka ujue alikuwa ni wa kawaida. Feitoto na muda gani Azam? Leo hii Feitoto ana jina kubwa na anaheshimika kwa kile ambacho amekifanya msimu huu kuliko Dube. Na kuuliza swali, leo Feitoto akitoka Azam akija Young Africans, kuna mtu wa kumnyima namba? Hakuna kumnyima namba. Feitoto anatoka Young Africans anakwenda Azam, Aziz anachoma mahindi. Uongo kweli? Sasa ndio maana nasema kwenye ile squad wale washambuliaji wale, mimi ingekuwa kama ndo maelekezo yangu, si ndio? Wale watu wa kuwanyoa wale, hakuna hata mmoja wa kubaki pale. Yaani
Kennedy Musonda, Prince Dube, Jean Otos Baleke pamoja na huyu Clement Mzize.
naomba niweke clear, Kennedy Musonda ni mchezaji wa level ya Afrika kuliko Dube. Sawa? Level ya Musonda ni kubwa kuliko Dube. Wewe isikudanganya na kwenda national team ya Malawi. Isiwadanganye hicho kitu. Lakini mchezaji ana quality gani yeye kama yeye? Fomu yake sawa, ufungi, performance yako ikoje kuifanya timu iweze kuscore? Maana nimeona watu wanasema mbona ani Kibu hajai kufunga. Fomu ya Kibu ilikuwaje? Huyu Kibu anakutana na Yanga Afrika huyu. Yanga akili zao zote ziko kwa Kibu Dennis. Na alikuwa na magoli mangapi? Lakini wanajua huyu akimwachia kuna mawili, penalty, kuna set plays ambazo ndio hatari zaidi. Si ndio? Haya, tuulizane kwa Dube hapa. Tuulizane kwa Baleke. Watu wanaweza kuniataki chuma cha Mjerumani, unamwataki sana Jean Baleke. Hajapewa nafasi. Sikiliza, Watanzania waache umbumbumbu. Sawa, mchezaji mbali na kumuona kwenye game lazima amshawishi mwalimu kwenye mazoezi. Sasa kama Baleke haonekani kwenye lineup au haonekani kwenye game au hapewi nafasi kwenye game, maana yake kwenye mazoezi hakuna kitu. Eleweni Kiswahili. Sawa? Maana yake huyu mtu kwenye mazoezi hamna kitu. Sasa huyo wa nini? Wa nini? Na ukitaka ujue kocha Ramovic huyu Side huyu alipokuja huyu Side Ramovic ndani ya kikosi ya Young Africans aliingia na lineup ya kwanza ambayo aliacha Gamondi kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Alianza na Dube. Dube akaonekana kuwa abiria kwenye ile game. Akafanya substitution, akaingia Musonda. Nini kimetokea? Musonda anakwenda kuaminiwa kwenye game inayofuata dhidi ya Namungo. Nini alichokifanya? Si ndio? Maana yake nini? Musonda alijua kama kocha huyu anielewe mimi, nitakwenda kufanya zaidi. Huyu kocha Side Ramovic aje anielewe mimi nina umuhimu gani kuanzia mazoezini. Akampa nafasi ya kuweza kucheza.
Okay.
Na ndio maana akampa nafasi ya kucheza, akaenda akacheza. Si ndio? Na akakwenda kuscore. Kwa mpira ucheze chumbani kwenu. Mpira unacheza kwenye pitch. Kwa haya yote yanayoonekana ni siasa. Kwa hiyo mimi Musonda kwangu mimi natamani kuona ndio awe mshambuliaji namba 1 ndani ya Young Africans. Anakwenda kuiofa Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwenye dirisha dogo, kama kweli wanataka mshambuliaji kweli wa kutoka quarter final au wamjue ubora wake aliyokuwa nao, inawezekana akampata tu makundi, lakini yeye kama yeye ana ubora gani? Nakupa mfano mmoja. Wakati Nasreddine Nabi anakuja Tanzania kukinua kikosi Young Africans, wakati siku ya Yanga Day, wana Yanga wote walikuwa wanajua Heritier Makambo, si ndio, ni mzee wa kuwajaza. Walimjua Mayele. Na kocha Nabi akapita na upepo wa fans wa Yanga na viongozi wake, akamwanza nani? Heritier Makambo. Kwenye mechi ya Yanga Day, siku ya wananchi, alipokuja kufanya sabu ya kumuingiza Fiston Kalala Mayele, akanoti kitu akasema okay, huyu ni mshambuliaji ambaye ananiofa kama timu haina mpira. Ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutisha eneo la opponent. Ana ubora mkubwa wa kuuficha mpira kuliko Makambo. Nini kilitokea? Makambo benchi, Mayele kaanza. She, ndio maana nakwambia mpira ni science. Kwa mimi ninachokiona, huyu Musonda aaminiwe zaidi. Na naamini kabisa kwa awareness aliyokuwa nayo Musonda kuifikisha Young Africans finali Confederation, kuifikisha Yanga robo finali ambayo Young Africans ilifukuzwa sio kutolewa na Mamelodi Sundowns. She, fomu ya Musonda uliiona kwenye mechi ile? Anafanya kazi kubwa sana. Wewe ukitaka uone tofauti yake kwenye game ngumu ya mapambano, mweke Dube au mweke Baleke. Wale Dube na Baleke ni mastreka wa kizamani, misumari ya Kenchi, niletee ni score. Tushatoka huko.
Striker wa kisasa anahenya. Striker wa kisasa ana mikimbio yenye tija. Striker wa kisasa anajua kuuficha mpira. Striker wa kisasa hata kama akikaa kama gazeti, sawa, ana hatari. Misimu ambayo yuko Fiston Kalala Mayele, Yanga, yani opponent wanaokwenda kucheza na Yanga wanacheza na watu hawa wawili. Unajua mu ndani na Mayele na Yanga yenyewe. Nikizubaa Mayele atafunga, nikizubaa Feitoto anafunga. Yaani kulizoe akianza Dube una mawili.
Kitu ambacho
Unajua ukimficha tu Dube umeua Yanga nzima. Maana yake nini? Huna mshambuliaji mwenye sifa za kisasa. Hata kama anatoka national team ya Malawi, Malawi wa kawaida sana wale. Amini ninachowaambia. Yes, Malawi ya kawaida sana. Kwani Malawi imefanya nini kwenye mashindano ya CAF? Tuulizane hapa. Imefanya nini kizazi cha 2000? Tuambie tu ukweli.
hivi haijafuzu ile
Hata kama imefuzu imefanya kitu gani? Imefanya kitu gani? Yaani kwamba leo Malawi tunacheza nao wamejaa fulu mkoko wanavaa tusumbua sisi hapa. Tunawapasua nje ndani fresh kabisa. Kwa hiyo ni issue ya kawaida, wasitembelee upepo. Kwa hiyo Engineer Hersi Said, ule usajili ambao uliufanya ulikuwa ni usajili wa mihemko.
wa Baleke.
Alikosea kwa dirisha dogo. Sawa, la Augustine Okrah ambaye alimtambulisha kwenye box la friji Zanzibar. Mnakumbuka? Mwisho wa siku huyu mchezaji kaita kesi kila siku. Kwa nini hamkukana kutulia? Tunataka attacking midfielders. Tumeachana na Super Bernard Morrison. Je, Augustine Okrah ni mbadala sahihi? Tumeachana na Jesus Moloko, si ndio? Augustine Okrah ni mbadala sahihi? Watu waache kushangilia shangilia tu, wajifunze kuargue. Timu yao usajili unaofanyika ni wa maana, umelenga mahitaji, si ndio? Vinginevyo makesi kila siku atakuwepo hapa. Leta swali lingine.
Bwana, sawa, umegusia kwenye engo ya Faisal Salum na ubora wake aliokuwa nao ndani ya msimu mmoja ambao amehudumu ndani ya Azam FC.
Yeah. Azam FC ndio.
Na juzi hapa tumemwona amescore pale Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Amekuwa na moto sana kwenye magoli 19 aliyofunga Azam, magoli 9 amehusika yeye kwenye assist na kufunga. Anahusishwa bwana kuelekea pale Msimbazi kwenda kujiunga na Jean Charles Ahoua. Unaiona dili hii ikitiki na inaenda kufaa kwa namna gani kutokana na kikosi ambacho kipo sasa hivi?
Yeah, kwanza dili hii ikitiki ni jambo zuri kwa Simba. Ni jambo zuri kwa Simba kwa sababu wanakwenda kumchukua mchezaji ambaye si kinda ila ni senior player ambaye ana ubora katika ligi hii. Hatujui mazungumzo ya Faisal na Azam kama dili yao itatiki kwenda Simba yatakuwaje, lakini binafsi nasema kama Simba itafanikiwa kupata mchezaji mwenye kiwango bora nchi hii kwa hivi sasa, Faisal Salum, ninaona kabisa cha kwanza hakuna mtu wa kumnyima namba ndani ya Simba Sports Club, hakuna. Hakuna. Ila Simba itakuwa inakwenda kuimarika zaidi, kuwa na kikosi kipana ambacho kina wachezaji bora. Kama watampata Faisal, naona anakwenda kuisaidia Simba kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa nini? Ni kulingana na namba yake aliyokuwa nayo, kwa maana kwamba tangu amejiunga Azam, tangu yuko Young Africans na mpaka msimu huu unaona ni moja kati ya wachezaji bora. Na nchi hii bado hatuna kiungo namba 10 kama Faisal. Nchi hii kiungo namba 10 mzawa hatuna kama Faisal. Faisal hata kama akicheza kiungo namba 8 kuna kakitu anakupa ka utofauti kabisa kwamba kuna mtu yuko. Lakini akicheza namba 10 ndo msiba. Unaona kabisa ana ubora wa hali ya juu. Tazama msimu uliopita, tazama hiki kinachokesha kwa hivi sasa, tazama namna ambavyo Nabi alivyombadilisha majukumu kumpeleka namba 10. Nini alikifanya? Unaona kabisa katika miezi 6 ambayo alidumu kwa ubora mkubwa Young Africans, alifanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama Simba ikifanikiwa kumchukua Faisal, cha kwanza anakwenda kufukuza kazi za watu Simba, wachezaji. Ujue Simba na wachezaji wengi sana ambao wananyonya timu.
Kuna kina Ahoua pale.
Sikiliza, kuna wachezaji wengi ambao wanainyonya Simba. Wengi sana. Ukimwondoa Jean Charles Ahoua, sawa, ambaye anahusika kwenye goli 9 mpaka dakika hii. Yule ukimchukua yule, anitajie wengine ambao wana namba nzuri za kufunga nani? Unakuja kuona kwamba Jean Charles Ahoua ananyonywa na watu. Kuna wengine wanazurura tu mle uwanjani. Wapo wengi tu. Kwa kama Feitoto atapatikana kweli akaweke ubani pale. Na kama Feitoto, unajua Feitoto huyo akienda Simba, kama Simba atapata ataki midfielder wa maana wa maana kweli kweli, hata huwa naye ana kibarua kizito. Shehe Feitoto habari nyingine nakwambia.
Lakini namba zao sio haba.
Hata kama kwa sababu lazima tuangalie mbali na takwimu ambazo zinambeba Ahoua, naye bado ana makosa yake mengi sana ukimtazama.
Namba za Ahoua msimu huu.
Ni mchezaji mzuri, lakini unakuja kuona anacheza kama roboti kimaelekezo, fresh kabisa. Lakini sometimes unamuona sehemu ana delay sehemu ambayo hakutakiwa kudelay.
Yaani sehemu ya kufanya maamuzi unashangaa hajafanya maamuzi. Sasa unamkuta mtu kama Faisal kwa hii Simba ambayo faida yake kubwa msimu ni mashabiki. Ukiondoa quality ya uwanjani, nakwambia ni hatari. Simba msimu ukiangalia labda kama ukifanya maboresho dirisha dogo, lakini faida ya Simba msimu ni wanachama na mashabiki waliokuwa nao wengi.
Okay.
Lakini kama isingekuwa hivyo, tungezungumza lugha nyingine. Huyu ndio ukweli, ndio ukweli. Ndio ukweli.
Okay.
Hata ukienda kwenye CAF, si ndio? Simba wanaenda na rekodi ya namba ambazo wamekusanya robo finali zile.
Sita hizo za
Si ndio? Hizo robo finali zao si 6 si 5 ukiangalia, lakini quality ya Simba kwenye level ya Africa CAF ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Kwa hiyo nataka kuniambia kuna mwana Simba ambaye anaamini Simba inaenda kushinda Algeria? Kila mmoja anaomba dua akabadilisha mpaka miguu ya viatu.
bwana.
Nakuthibitishia.
Constantine hao wanaotoa sare kila siku kwao kule.
Kwa nini unachukulia poa? Lazima utofautishe ligi ya Algeria na si tofauti. Simba lazima waende na discipline kubwa kule.
Lakini sio kwa Simba kaka.
Kwani Simba kaskazini shafanya nini? Tuulizane hapa. Mata tuzungumze ukweli.
Sasa usije ukasema kafanya nini ndo anaenda kufanya sasa.
Ndio tusubiri, manake Simba kushinda kule ni kusubiri maajabu.
Alifanyaga zidi ya Zamalek huyu.
Mwaka gani? Wewe ulikuwa na miaka mingapi wakati Simba inaifunga Zamalek?
74 huko 75.
Sasa 74 si 93 si 2003 leo she zaidi ya miaka 50 au 20 iliyopita. Tunaizungumzia Simba hii lakini akina Jean Charles Ahoua. Si ndio? Ina ubora wa kushinda away. Sawa, kwa sababu ukiangalia hii Simba namna ambavyo ilivyo ni timu ambayo ina win match, haiwini game kwa asilimia kubwa. Yaani unaona ni timu ambayo imeshinda lakini imeteseka haswa. Kwani mechi na Bravos ilikuwaje?
Kwani
Simba ikawini game, ikawini mechi, lakini game ilikuwaje? Kila mmoja anatamani game ishe mapema. Kwa nini? Huoni timu ilikuwa ina mwendelezo wa kutafuta goli? Unaona ni timu ambayo inashambuliwa muda wote. Kama isingekuwa ni ubora ambao si bora sana Bravos, tungezungumza lugha nyingine. Kwa hivi sasa kama Bravos ingekuwa na watu kweli kweli, kwenye ile mechi tungezungumza lugha nyingine. Ndio maana nikasema haya nayoyasema utayapinga kama wewe mfia timu. Lakini kama mtu ambaye unapenda, kama wewe ni mtu ambaye unapenda mpira utaelewa ninachokisema. Simba lazima ingie sokoni kuwaleta wachezaji ambao watakaoifanya timu ina win game na kuwin match. Sawa? Sio kitu kibaya kuwin match, lakini inategemea siku unakutana timu ambayo wewe huwezi kuwin game wala kuwin match. Ndio kama kile kitu cha Bravos. Kama ingekuwa bora Bravos, bora kweli, wewe uliona pale uwanjani kila mmoja anatamani mechi iishe. Kipindi cha pili Bravos kamia kwa Simba. Haya tuzungumze leo hii inahamia Constantine amehamia kwa Simba ngapi? Maana Constantine kuna watu ambao wacheze kina Kipre Junior wako kule.
ngapi tena?
Hawana namba pale. Sasa wakicheza na kuwaje? Ndio tulizane ile kweli. Yaani Kipre Junior kuna watu wa maana, kamchukua Hamza, kamchukua Shefondo Malone, ngapi? Tena niwaambie ule ukweli. Katika vitu ambavyo sitegemei, yani nitasikitika kama taifa likiingia kwenye aibu kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Sitegemei. Yani nina wasiwasi.
Kwani una wasiwasi gani na Simba ya Fadlu hii ambayo mpaka sasa hivi mechi 6 mfululizo imeshinda? Una wasiwasi gani AMBOKILE?
Wasiwasi wangu mimi kwa Simba, Simba sio bora katika maeneo yote.
Lakini wana win game.
Kuwini kwao game Simba, sentence yangu ambayo nimezungumza mwanzo, Simba inashinda kutokana na kuwa na wanachama wengi au mashabiki wengi ambao wanasupport timu yao. Sawa? Ningoja nikwambie kitu kimoja. Ingekuwa ni timu nyingine imeenda Mwanza, imefanywa mafigisu yale ambayo tumeyaona, ile timu ingefungwa. Lakini kwa sababu Simba mbali na mafigisu yote yale, si uwanja si ukajaa, wale waliojaa mashabiki wa Pamba,
Simba wale.
si ndio? Wale ni wa Simba, ndio support ninayozungumzia mimi. Pata picha KMC imetoka hapa imefanywa figisu na Pamba, ingeshinda kule. Tunaulizana leo kweli. Ndio maana yangu sasa.
Okay.
Ndio maana yangu.
Sasa hiyo unazungumzia kwa gemu za nyumbani.
Za nyumbani.
Simba anaenda kucheza away dhidi ya Constantine. Karata yako ikoje?
Hii mechi mimi inanipa mashaka makubwa sana kwa Simba kuweza kushinda away kulingana na rekodi yake ambayo haijawa bora hasa kaskazini mwa Afrika. Inapokutana timu ambazo zina ugiant fulani kaskazini mwa Afrika, Simba imekuwa ikiteseka sana. Na ndio maana Simba katika mashindano ya kimataifa falsafa yake away inakuwa ni kupiga minazi kujilinda kizamani. Naomba unielewe, usiwe mfia timu.
Hiyo mbaya hiyo.
Usiwe mfia timu Morris, na kuonya. Simba mechi zake za away tangu imeanza kufanya vizuri kuisha robo finali, ikienda away haichezi mpira.
Inakwenda kujilinda kizamani kulingana na ubora wa kikosi chake ulichokuwa nacho. Huo ndio ukweli.
Inapohitajika kufanya hivyo, kwani ni dhambi?
She, nakwambia kitu, hii Yanga imeshiriki michuano ya kombe la shirikisho. Umeona bora aliyopiga kule. Ilifika mahali wana Simba wakaanza kusema Yanga inakutana na timu dhaifu, sio kweli.
Lakini kama ukijua kwamba hii ni Yanga, hii ni Simba, kila mtu ana approach tofauti kaka.
Nazungumzia issue ya quality ya wachezaji.
Okay.
Afrika hii kwa sababu soka liko wazi, acha kufanyia fitna uwanjani. Lakini kama una wachezaji bora, she, unashinda popote. Unashinda popote. Amini ninachokwambia. Hii Yanga silifunga Mazembe nje ndani. Kwani Mazembe ilikuwa mbovu kupitiliza? Ilikuwa na Mungo ile? Hapana. Si ndio? Hii Yanga imekwenda kushinda na Marumo. Marumo ambaye amedrop ligi yao, lakini imekwenda kufika kwenye semi final. Si ndio? Anakuuliza wewe hapa. Sasa hivi ukiichukua Ken Gold na ubavu kufika hatua iliyofika na Marumo. Maana yake nazungumzia tofauti wa ligi sasa hapo na quality. Yaani unaona wachezaji wanaondoka katika mpango kazi wa maelekezo ya kocha. Oh, ya ligi hapa tushapoteza. Cha kufanya tu focus na Confederation. Niambie, hii timu ya Tanzania yoyote hapa inaweza kafanya hicho kitu? Hii Simba yenyewe kufika finali tunaomba dua hapa. Yes, ndio maana nasema kwenye hii game tuombe dua. Mimi binafsi kama chuma cha Mjerumani nina mashaka na Simba kushinda kule. Yaani sina imani kabisa. Na niwaambie kupitia Kishamba, sina imani kwamba hii Simba itashinda huko Algeria. Yani imani sina kabisa. Sina. Kwa nini? Kutokana na rekodi yao ambao waliokuwa nayo ya kutofanya vizuri kwenye mechi za away. Simba Benjamin Mkapa wako tayari wafanye jambo lolote upasuke, lolote. Licha ya kuwa kwa hivi sasa wanatupa mashaka makubwa. Kwa maana ya kwamba wanashinda lakini tutashikilia roho mkononi. Kwamba oya game imeisha basi fresh ngapi? 1-0 tumeshinda alhamdulillah. Lakini kiuhalisia she inanipa mashaka makubwa sana kulingana na quality yao. She hii Simba itatafutwa huko, itatafutwa na MCL na hao Constantine.
Na nani?
Subiri uone.
Umetamka hapo kwa bahati mbaya MC Alger ambaye yeye anamkaribisha Young Africans.
Ndio.
Jana tulikuwepo pale airport pale, Young Africans walivyokuwa wanaondoka, Ally Kamwe akasema kwamba ni mechi ambayo kwao ina advantage, kwanza haina mashabiki.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza ndo advantage yao, lakini kitu cha pili ni kwamba haichangii kukosa mashabiki, haichangii kabisa ama haiboost wao kwamba wataenda kushinda hii mechi kwa 100%. Inawabeba kiasi gani hii situation ambayo imewakuta MC Alger kwa Young Africans?
Kitakachokwenda kuamuliwa kwenye mechi ya Yanga na MC Alger sio mashabiki, ila ni quality ya wachezaji na mpango kazi wa coach Sead Ramovic kwenda kuikabili MC Alger. MC Alger utakwenda kuitazama kwenye mechi 5 za ligi yao haijafanya vibaya kama sitokosea, lakini pia imetoka kushinda away Tunis, moja kati ya taifa ambalo bora pia katika soka la Afrika upande wa vilabu, imekuwa ikifanya poa pia, na ndiko makamu finali yuko kule Esperance de Tunis.
Ipo nafasi ya pili.
Naona kabisa kwamba ni mechi ambayo inayokwenda kuamuliwa uwanjani, kwa maana kwamba ubora wa mchezaji mmoja kwenda mwingine. Hii ni mechi ngumu kwa Yanga Afrika. Hilo sitaki kumung'unya maneno. Ni mechi ngumu kwa Yanga Afrika.